3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kwa yule ambaye alikutuma kwenda kuchukua hela, rudi na hizi hela, nahitaji hizi hela siku 90,000.
Daktari, si ungechukua hizi hela.
Rudisha hizi hela kwa meza. Mimi sina shida, mimi sina shida naye.
Sasa ndio hivyo bro, una mpango wa kila kitu.
Nisamehe haki yangu, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Na amenichafua kweli kweli. Leo mwanangu nguvu, mwanangu badi, wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, by the way, tulivyowaambia kabisa sisi tunazidi kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu ambacho Sarah kimepotea lazima kipatikane. Wapende wakatae, waruke juu waruke chini, lazima kipatikane. By the way, daktari alivyokuwa amesema ni kuwa kabisa pesa za Sarah ambazo zilikuwa zimeibiwa ambazo ni 30,000 zote zitapatikana. So mlipoona huu kakangu ambaye ameketi hapa, hata mwenyewe sijamjua vizuri, lakini pia ni daktari ametia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko salama kabisa. So nawapa muda daktari, na kando na kumpa muda daktari, pia nitampa huyu ndugu yangu tuone kama ana hela ama bado ndio hivyo amekuja kuleta mikosi kwenye kazi. Unanielewa? Mambo vipi daktari? Watu wanakutafuta katafuta kwa kazi.
Ndio kawaida yangu. Lakini unajua wakati niko kazi ingine, inabidi waelewe sababu hata pale hapa niko ni kazi. Sababu kuna vitu lazima nikamilishe.
Oh, leo umeamua kuonekana, kuonyesha uso kabisa ndio ujulikane vizuri.
Unajua kuna watu ambao wanasema oh, sijui daktari vipi, lakini inabidi tu yani watanielewa vile nilivyo, sababu ndio kawaida yangu.
Okay.
Ndio.
So we mwenyewe ulituhakikishia kuwa zile pesa ambazo zilikuwa zimeibiwa za Sarah ambazo ni 30K zitarudi zote na bado zitarudi zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara tatu. So ni kweli zitarudi zaidi ya mara tatu ama ni vitu ambavyo ulikuwa unazungumza tu?
Unajua mimi sifanyi kazi ya kubahatisha. Na nikishasema hela zitarudi mara tatu, hiyo ni adhabu ya kupatia mtu ambaye alikuwa amechukua hizo hela. Ndio siku ingine ashika adabu ache na kushika vitu za mtu.
Okay, so asante sana daktari. Hey, na watu wanasumbua kweli kweli. Sasa brother, mambo vipi?
Poa sana, niko fresh kabisa.
Uko fresh barida? Sasa nikikuuliza brother, unakumbuka kitu ambacho labda kilihappen kwenye maisha yako hivi majuzi ukiwa unajirusha kwa maji, ukiwa unafanya vitu vingine vibaya vibaya, unakumbuka ama bado you are not in your senses?
Sasa nimejigundua na si kupenda kwangu, juu mimi mwenyewe ukiniangalia, mi si mwizi, sijawahi iba, haikuwa kupenda kwangu. Nilikuwa nimetumwa na anti ya Sarah.
So huyu auntie ya Sarah ni nani? Do you know Sarah? That's the question. Ama ulijuaje auntie ya Sarah ni nani?
Sasa sijui Sarah ni nani, lakini anti ya Sarah mwenyewe ndiye alinituma.
How do you get to know ni auntie ya Sarah? Because
Yeye alinituma, akaniambia yeye ni anti ya Sarah.
So mna
Sasa akaniambia hataki afanikiwe kabisa, akae bila hela, hana pesa, asikae hata na pesa yote. Sasa ndio maana nikafanya hivyo, lakini si kupenda kwangu.
So brother, unaitwa nani na unatoka wapi? Unajua ni vizuri tujue na mna uhusiano gani na huyu auntie ya Sarah ambao unazungumzia na ni auntie ya Sarah? Okay, ni auntie, let me not ask you a lot of questions, but mna uhusiano gani na huyu ambaye unaita auntie ya Sarah? Na pia tueleze kidogo.
Mimi anti ya Sarah tumejuana tu na yeye kama rafiki hivyo hivyo, ndio maana akanituma hiyo kazi. Sasa mi nimekuja hapa rejeshe ile pesa kabisa kabisa, na niombe daktari anisamee.
Ah, okay, sawa. Kama unahitaji kumuomba msamaha, mimi nasonga nyuma. Uombe daktari msamaha. Na by the way, kabla bado hujamuomba msamaha, kuna kitu moja ambacho nafaa nikuulize. Kakangu unaitwa nani? Hujasema.
Mimi naitwa Simon KK.
Oh, Simon KK. Na daktari, kwani ulimfunga bado naona amevaa the same same clothes, sasa nashindwa inakuwaje?
Unajua napofunga mtu mambo na hela, nataka baki jinsi alivyo. Sababu hizo hela kumwambia atarudisha siku 90,000, nilizifunga kwamba asitumie hata shilingi moja.
Okay, sasa brother, we mwenyewe umekaa hivyo bado hakuna kitu ambacho umefanya, umejabadilisha nguo. In short, inamaanisha kuwa hujaoga bado?
Bado mimi sijaoga, ndio nimerejesha ile pesa, ndio niombe msamaha.
Okay, muombe msamaha.
Daktari, mi naomba msamaha, sikupenda kwangu.
Ukimwangalia, ukiomba msamaha lazima
Mimi kwa ukweli, kusema ukweli, mi naomba msamaha, sikupenda kwangu, mi nilikuwa nimetumwa. Daktari, mi naomba msamaha, unisamee, na nimekuja na pesa uweze kunisamea angalau hata nibadilike kabisa kabisa.
Unajua wakati mtu anapofika sehemu ya kubadilika inakuanga furaha kubwa sana kwangu. Wakati unapofika mahali useme umeona mahali makosa yako iko, hiyo ni furaha kubwa sana kwangu. Na naporekebisha mtu si kuangia ati napatia mtu adhabu, hapana. Hiyo inakuanga ni kurekebisha mtu. Kwa hivyo kama umechukua hatua kuregesha hela za Sara, hiyo ni salama, ila hizo hela nilikuwa nazitaka siku ya 90,000, na kama uko nazo naomba unipe. Lazima ni confirm. Sababu kawaida yangu mimi sicheki na kazi. Nataka nihesabu nikiziweka pamoja.
Cameraman, itabidi umulike tuhesabu kabisa tuone kama zitafika. Hizi zitafika 90,000 kweli? 1
Kama hazifiki.
2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizo ni 10. Zitafika kweli daktari ukiziangalia tu?
Mimi hata kabla nianze kuhesabu nilikuwa nimejua zinatosha. 3
4 5 6 7 8 9 10. Hizo ni 20,000. 20,000.
20.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 30,000 daktari.
Hizi hela ni ambazo zilikuwa za Sara. 30,000 na nilikuwa nataka zirudi siku ya 90,000. Kwa hivyo kijana, adhabu ambayo ndakupa nahitaji 90,000, sababu wakati mtu amekataa na kitu ya mtu inarudishanga mara tatu. Nafikiri kwamba umenielewa.
Daktari kabisa, hizi ndio hela zenye nilikuwa nazo. Hakuna mahali pengine naweza pata hela. Hiyo tu ndio nimejaribu kabisa, nimejaribu kabisa. Hakuna mahali pengine naweza pata hii hela.
Sasa utafanya hivi. Kwa yule ambaye alikutuma kwenda kuchukua hela, rudi na hizi hela, nahitaji hizi hela siku ya 90,000.
Daktari, si ungechukua hizi hela?
Rudisha hizi hela kwa meza. Rudisha pale kwa meza, mimi ndio nakupa. Sababu ndio nataka nikwambie sasa, ndio ukikosa kuregesha nakupa siku tatu. Nakupa chini ya siku tatu. Hizo hela zikuje siku ya 90,000.
Daktari kabisa, si ungechukua hizi hela hizo zingine?
Siwezi nikachukua sababu si zangu. Si zangu, zingekuwa zangu ningechukua. Ila enda kwa yule mwenye alikwambia ukuje uchukue hela, mwambie daktari anahitaji hizo hela siku ya 90,000.
Sasa kabisa kabisa, huyo anti ya Sara mimi simuoni, na nimejaribu hizi hela zote.
Eka hela kwa mfuko, no enda kuja na hela. Nakupa chini ya siku tatu hizo hela zikawa zimerudi.
Kabisa kabisa, huwezi niongeza hata siku ingine moja.
Nikwambia chini ya siku tatu, kwa hivyo isifike siku tatu. Nafikiri kwamba umenielewa. Naomba utoke.
We, so daktari, mbona umeamua kufanya hivyo? Acha nifungulie mlango maana hapa ni kwangu. Haya. Daktari ameniambia atoke. Bro, itabidi wewe utoke sababu kama utakikani kwa nyumba. Nadhani uliona vile ulitukuja bro. Itabidi uende hivyo. Sasa daktari, mbona umefanya uamuzi huo?
Unajua mimi nakuanga na swala moja tu. Mimi nafanyanga kazi yangu, sifanyi kazi ya kubahatisha, na mimi nafanyanga haki. Wakati mtu anapopata haki yake ndio furaha yangu, unaelewa? Wakati mtu anapopata haki yake ndio furaha yangu, na nataka Sara asaidike kwa maana ni msichana ambaye ameteseka kwa muda sana, na nataka nihakikishe kwamba maisha yake yamesimama, na wale wengine ambao pia nimeshawasaidia mali, nitahakikisha kwamba kila kitu chake kimerudi kwenye mstari.
Okay, asante daktari. So tumpe muda alete hizo pesa.
Nampa chini ya siku 3 na hiyo zile nafasi kwa zimerudi.
Okay, asante, asante daktari. We, sasa ndo hivyo daktari amesema kwa kweli hataki hizo hela, na tafadhali msije mkanihukumu mnasema oh, mbona nimemleta nyumbani. Huyu ni kama binadamu mwingine, huyu ni daktari, sio mganga. So kwa yule mtu ambaye anamuita mganga, tafadhali naomba umpe heshima zake, ni daktari. So vile alivyosema tumwache angalau akatafuta hizo hela zifike 90,000 kabisa. So bye bye till next time.